Global Exclusive.
Lakini ipi ambayo ilikuumiza zaidi? Yaani ilikuumiza sana ukasema sasa hii, yani mimi kwa kweli jambo hili mimi sikubaliani nalo.
Hiyo ya kusema gari imefeli nitawatumbukiza kitonga. Unajua kuna watu wengine wanapolichukulia kile kitu hawaamini kama mimi sijasema shida, japo ni changamoto nyumbani ilikuwepo mara ya kwanza.
Ilikuwa watu hadisie kidogo kwa urefu, ilikuwaje changamoto hiyo?
Yaani unajua nyumbani waifu alivyoona ile jumbe akajua labda kuna mtu mimi kanichanganya mpaka nataka nife. Kumbe sivyo hivyo. Lakini nilikaa chini nikamuelekeza naye akaelewa.
Ulimwelekezaje mpaka akaelewa?
Asilimwelekeza si mambo ya mitandaoni, nikamwambia angalia mitandaoni huko. Vitu vingi si kila mtu anaandika la kwake. Sinaona kuna mtu mwingine ameandika wewe leo kaa na ex yangu ama maraka. Vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikajaribu kumuelekeza naye akaelewa.
Sawa, haina shida. Umeoa kabisa, ni mke wako ambaye umemuoa kabisa?
Ya, nimemuoa na mwaka wa 10 huu na moja unaenda.
Na mna watoto wangapi?
Tuna mtoto mmoja.
Na wote wapo Kibaha, yani mke na mtoto wapo Kibaha.
Yeah.
Sawa. Ni jumbe gani ambayo wewe unaweza, kuna jumbe kama tatu hivi ambazo unaweza ukazikumbuka ukazisema hapa?
Wewe uliokaa nyuma siti yangu naomba uvae viatu mguu wako unanuka.
Eh?
Wewe uliokaa nyuma siti yangu naomba uvae viatu miguu yako inanuka. Alafu kuna jumbe nyingine ilikuwa inasema kula na kuchimba dawa dakika 10 ukichelewa utafukuzia na bodaboda.
Inasemaje hiyo?
Kula na kuchimba dawa dakika 10 ukichelewa utafukuzia na bodaboda.